Bure inaharibu ustaarabu mwingi kweli kweli. Unajua Benjamin Mkapa, kwa mashabiki wa Simba tayari kuna familia pale uwanjani. Yaani kuna mtu anajua mimi nakwenda kukaa VIPA. Yaani anajua hivyo. Na pale VIPA watu wamekuwa familia mpaka wameunda tawi la VIPA. Sasa hii leo ukiweka bure, maana yake kutakuwa vurugu mechi hapo VIPA. Hajulikani nani atakaa wapi, nani atakaa wapi, ni mwendo wa kuwahi. Hiyo haiwezi kuwa mechi ya Simba. VIPB pale kuna watu wake wanakaa pale, kuna wazee wa kumwaga maji pale, kuna watu wengi mbalimbali wenyewe wanapenda kukaa VIPB. Ukiweka mechi bure, maana yake unaharibu huo utaratibu. Wale wazee kuna watu pale akichelewa kuingia uwanjani VIPB anakuta siti yake, watu wamemwekea. Utakuta wameshajipanga hapo, ukitaka kukaa hapo kwa Rashidi hapo, unanyanyuka unaenda kukaa sehemu nyingine. Ukitaka hapo kwa Shadimani hapo, unanyanyuka. Sasa ukiweka bure maana yake itakuwa ni vurugu mechi pale, ni mwendo wa kuwahi. Sasa hiyo haiwezi kuwa Simba Sports Club. Lakini kuna watu wenyewe panga pangua, wanakaa nyuma ya goli, chini ya TV. Yaani hayo ndio maisha yao, miaka nenda miaka rudi.
Nyuma ya goli, chini ya TV.
Nyuma ya goli, Chini ya TV. Kuna watu wenyewe wanakaaga upande ule kule ule.
Wajua.
Wajua kule.
Yaani hata iweje, Yeye kwenye jua Yeye atakaa kwenye jua.
hata iweje. hata uwanjani wakiwa watu wanne, wao wataenda kukaa
Ndio maisha yake.
Ndio maisha yake, ndio maisha yao. Sasa ukiweka bure, maana yake ni kwamba ile sehemu yake utakuta mtu mwingine kakaa vurugu mechi, unamnyima mtu raha yake ya kukaa sehemu ambayo ameizoea. Sasa ku maintain hiyo standard, tunaweka viingilio. Kwa hiyo mtu ambaye amezoea kukaa mzunguko analipa 5,000 yake, anakwenda kukaa mzunguko. Mtu ambaye anataka kukaa VIPB pale analipa 20,000 yake, anakwenda kukaa VIPB. Anataka kujumuika na wenzake wa VIPA analipa, anakwenda kukaa VIPA. Kwa hiyo tunaweka hivi viingilio kwa ajili ya kumaintain standard na madaraja ya watu.